Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Happy New Year. Karibu sana katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Ninaomba tukaweze na kuzidi kudumisha amani, umoja na upendo ili tuendelee kusongesha taifa letu mbele pamoja, taifa la Kenya. Sasa kuna habari ambayo imekuwa ikisambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba huenda naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki huenda ameonyeshwa mlango katika serikali. Kabla nizame kwa hili kwa undani ili nikuelezee kwa kina, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, please, please, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na karibu nikueleze kwa kina kile ambacho kimesababisha watu wengi kusema kwamba huenda uhusiano kati ya naibu rais Profesa Kindiki na rais haupo tena. Ni kwa sababu, kwa kusema ukweli, tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana, wakati tulikuwa tunavuka mwaka, ilikuwa siku ya Jumanne, Rais William Ruto aliweza kufanya hotuba yake kutoka eneo lile la Kisii, na Profesa Kindiki hakuonekana, na vile ratiba inakuanga, yeye angekuwa ili amkaribishe ili akaweze kuhutubia wananchi. Na katika siku za hivi karibuni hatujamuona naibu rais akitembea sana na Rais William Ruto. Haya yote yamechangia wengi kudai kwamba uhusiano kati ya viongozi hawa wawili haupo tena. But katika kanda hii naomba nikaweze kuangazia kwa nini Profesa Kindiki ambaye ni naibu rais hakuwa ama hakuhudhuria sherehe ya kukaribisha mwaka mpya ambayo iliweza kuandaliwa na rais kule Kisii. Kwa nini haonekani kwa official functions za rais? Point number one. Wakati Profesa Kindiki alikuwa anafanyiwa mahojiano na vyombo vya habari humu nchini, na mahojiano hayo yalikuwa ya kwanza tangu kuapishwa na kuingia afisini kama naibu rais, aliweza kukiri na kusema kwamba aliyeng'atuliwa mamlakani Rigathi Gachagua alikuwa rafiki yake, na sasa hivi yeye ni rafiki yake, na katika siku zijazo atakuwa rafiki yake. Huenda matamshi aliyoyatumia hayakufurahisha baadhi ya watu fulani, kwa sababu wakati Gachagua alitimuliwa mamlakani, wengi wanaona ni adui, lakini yeye akasema Gachagua ni rafiki yake. Msije mkasema ni mimi nimesema. Tusikize kile ambacho kilifanya ama Kindiki alisema yeye mwenyewe kuhusiana na uhusiano kati yake na aliyeng'atuliwa mamlakani Rigathi Gachagua. Huenda haya yalisababisha mambo ya kuleta tofauti. Tusikize.
So then what's your relationship between you and the ousted, impeached deputy president?
As it was before.
Are you friends or not?
We are good people, we're good friends. I have no reason to complain in the past, present, and even in the future.
Akasema yeye ni rafiki ya Rigathi Gachagua. Huenda wengi walikuwa wanatarajia wasikie Kindiki akisema kwamba Gachagua si rafiki yangu, kwa sababu mtu anapong'atuliwa mamlakani kutoka mahali fulani, wala ambao wamehakikisha hilo jambo limetimia hawangependa useme mazuri kuhusiana na yule mtangulizi. Point number 2, mbona huenda kulingana na vile ninaona mimi mwenyewe, this is my opinion. Point number 2, wakati wa mahojiano hayo hayo Kindiki alitumia maneno yafuatayo wakati aliulizwa yeye wakati aliapishwa na kuingia afisini atakuwa yes man to the boss. Akasema ya kwamba I am my own man, yaani kumaanisha yeye amejisimamia yeye mwenyewe, sio kusema kila kitu yes, yes, yes. Huenda na hii ilisababisha tofauti. Tusikize vile alisema.
I am my own man. On the second issue, I would like to respond as follows. My understanding of the role of the Deputy President is not to challenge the President.
Ikumbukwe vizuri mtangulizi wake Rigathi Gachagua, na yeye ilifika mahali hakuwa anahudhuria sherehe ama functions rasmi za serikali, na alidai kwamba yeye alikuwa ashang'olewa ama kuondolewa katika WhatsApp ya mawasiliano ya Ikulu. Sijui kama Kindiki naye ameondolewa, pati sijui, lakini sitaki kubashiri kwa sababu sina ukweli kwa hayo. Huenda haya yote aliyoyasema, maybe watu fulani mahali fulani hawakuridhika na vile alikuwa anajibu. Point number 3, mbona haonekani? Kulingana na vile ninaona, about 2 weeks ago, kwa majuma mawili yaliyopita, Kindiki wakati alikuwa kule Narok aliweza kuonekana kusomewa na kiongozi wa walio wengi katika bunge la Senate, Seneta Harun Cheruiyot, kamwambia tulikupea hii kazi utembee hii Kenya ujue vile Kenya iko. Huenda haya matamshi ambayo yanatumiwa na baadhi ya wale ambao wako na mamlaka hajaridhishwa nayo. Tusikize vile aliweza kusomewa wakati huo.
Mimi nataka wewe ujue map ya Kenya, ujue kwamba hapa Narok pia ni Kenya, na hawa kwa sababu wanalisha taifa, pia hao wazidi kulishwa kama vile wanalisha taifa. Wakati tulikuwa tunakupatia support, tulikusupport ndio ujue Kenya mzima inakaa aje. Ukizungumza saa ile umekaa kwa ofisi, hapana kaa kwa ofisi na kufikiria pengine ati
Huenda hayo yote yamechangia Kindiki kutulia na kutohudhuria baadhi ya sherehe zile ambazo zinaandaliwa. But as of now hakuna communication ambayo imetolewa kwamba Kindiki hayupo serikalini, lakini Waswahili walisema ya kwamba akufukuzaye hakuambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo. Niulize swali. Je, kulingana na wewe unaamini kwamba uhusiano wa Profesa Kindiki na rais upo ama umekatika? Tutuandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, niko na ombi moja, ukaweze kusubscribe kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ninaomba ukaweze kusubscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na tuzidi kudumisha amani kila wakati. Tukutane in the next video. Bye bye for now.